Hakika ni siku nzuri kweli kweli na ni siku tulivu kwa mnyama baada ya kumtambulisha Babacar Sarr ni miongoni mwa wachezaji wa kukata na shoka kweli kweli, viungo wa kutumainiwa, ametua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye uzi mweupe na mwekundu utakuwa katika mwili wake, na sisi kama Data Sports no bla bla tunazungumza lugha moja tunayo ni michezo, michezo zaidi. Tunataka tumzungumze hapa ili tuweze kujua Simba ni mchezaji wa aina gani ambaye wamempata kupitia Dominic Salamba. Tutajua kwamba Simba wamepata mchele ama wamepata chenga. Dominic Salamba, habari za wakati huu?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Salama, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Ndiyo, Mwalimu Benchika anaendelea kukiimarisha kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Babacar Sarr ni miongoni mwa wachezaji ambao wametambulishwa rasmi katika kikosi cha mnyama. Ni usajili wa aina gani ambao umefanywa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Tuanzie hapo kwako Dominic Salamba.
Nafikiri ukiangalia kwanza profile ya mchezaji kwa maana kwamba kabla leo hii hajatangazwa rasmi kuwa mchezaji wa Simba, amechezea timu ya US Monastir ambako alichukuliwa msimu uliopita.
Yeah. Okay.
Hakuwa katika msimu mzuri na mpaka baadaye pale ambako afika hatua wakakubaliana kuweza kuachana na kila mmoja kuweza kuchukua maisha yake, akawa ni free agent ambayo sasa hizi Simba wakapata nafasi ya kuweza kumsajili akiwa yuko huru, lakini tu acha kuwa huru, acha kuondoka US Monastir, kitendo cha kuonekana tu US Monastir maana yake ni mchezaji ambaye ana quality kubwa.
Ndio. Ndio.
Hizi timu za wenzetu kidogo kutoka Afrika Kaskazini, timu ambazo hazifanyi tu usajili, ni watu ambao wana proper scouting, watu ambao wapo wanafanya kazi na mara nyingi wamekuwa wakitegemea hizi za kutoka Afrika Magharibi kwa maana ya Senegal, Kameruni, sometimes Ivory Coast na Burkina Faso, ikiwa ni sehemu ambazo ni kama vile ni sehemu ambao hao wanakwenda kuchukua vipaji na kuja kuvitumia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo aliweza kuonekana, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hakuweza kuwa na mwendelezo mzuri mpaka ikafikia hatua wakaamua kuachana.
Okay.
Lakini kutokuwa na mwendelezo mzuri kwa timu moja haikufanyi ushindwe kurudi katika makali. Ni kitu cha kawaida. Unaweza ukaenda kwenye timu fulani ukashindwa kufanya vizuri, kwenda kwenye timu nyingine, kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini kwa ujumla wake ni miongoni mwa viungo ambao wana matumizi mazuri ya nguvu, ni viungo ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kusupply mipira kwa sehemu ya katikati, akiwa anacheza kama ni commanding midfielder, kwa maana kwamba anakuwa anatawala eneo la katikati na kuweza kudictate mchezo uende katika tempo namna gani. Unaweza ukasema kwa namna ambavyo alikuwa amecheza ni kama vile ambavyo amekuwa akicheza Khalid Aucho wa Yanga, kwa maana akiwa katikati pale anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuangalia rhythm au tempo ya mchezo iweze kuwa ni ya kasi gani.
Okay.
Kwa hiyo binafsi nafikiri kama atakuja atapata fitness yake kwa wakati, akaingia kwenye mfumo na Simba akaweza kumtumia, ni miongoni mwa viungo ambao watakwenda kuwasaidia Simba kutokana na experience ambayo yuko nayo, lakini pia uwezo ambao yuko nao hasa katika michuano ya kimataifa.
Ndiyo, ni kiungo ambaye anaweza kuimarisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hasa katika eneo la katikati. Tafsiri yake Dominic Salamba ni kwamba ni mwamba kweli kweli, ni mtu chuma huyu, bendera chuma, mlingoti chuma, Simba hapo ameramba dume kwa lugha nyepesi, ndivyo ambavyo anaweza kusema hivyo. Dominic Salamba, yako mengi kweli kweli ya kuyatazama juu ya usajili huu ambao moja kwa moja anahusishwa Mwalimu Benchika, yeye ndiyo ambaye amesuggest kwamba huyu Babacar Sarr aje ajiunge nasi, atatusaidia kweli kweli kufanya kazi ya kiume pale kati. Lakini umri wake nataka tutazame, miaka 26. Ni umri sahihi kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Nafikiri umri sahihi wa mchezaji kuanza kumachua na kuanza kufanya vizuri inakuwa na range mara nyingi kuanzia miaka 23, 24 mpaka miaka 28.
Ndio.
Huu ndio umri ambao unakuta wachezaji wengi wanakuwa wapo kwenye piki na kuweza kuzifaidi career zao, kwa sababu wanakuwa na energy ya kutosha katika ule umri wa ukweli 23 mpaka 28.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwa kuwa na umri wa miaka 26 maana yake yuko within, ndio yupo kwenye age ambayo ndio unakuwa kwenye kilele cha mafanikio, ndio unakuwa na piki katika ubora wako, ili ukifika 28 ndio tena unaanza kudecline kurudi katika level ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa maana ya age ni age ambayo ni sahihi kabisa kwamba unaweza ukamtumia mpaka miaka 6, kwa maana kwamba 26 unaweza ukaendelea mpaka miaka 32 kama ataweza kutunza kiwango chake na kuwa kwenye ubora. Na mchezaji wa mpira wa miguu ukiweza kumtumia kwa 6 years, maana yake unakuwa umeutilize vya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya age wise ni umri ambao unafaa, ndio umri ambao unaweza ukamfanya aweze kuendana na kasi ya timu yake, lakini pia kuweza kutimiza majukumu yake kwa upana wake na kuweza kufanya na Simba waweze kuwa na furaha.
Sawa, Dominic Salamba, hapo hapo tunatarajia kuiona furaha ya wanasimba kutoka kwake Babacar Sarr. Ni miongoni mwa wachezaji ambao umewapamba kweli kweli, umewamwagia maua kweli kweli, na timu ambayo ametoka takriban mwezi mmoja uliopita Monastir, miongoni mwa timu dume umetoka kuzizungumza hivyo. Lakini kuna kitu baada ya kutambulishwa bwana, nikapita kwenye ulimwengu wanasema globalization, utandawazi, dunia imehamia kiganjani, kumwangalia huyu Babacar ni mchezaji wa aina gani.
Historia yake kwenye mitandao huku inaonyesha kwamba ni mchezaji ambao timu nyingi anasajiliwa akiwa yuko free agent. Kidogo kanishtua hii, nikasema isijekuwa huyu akawa sawa dogo mwingine huyu. Hebu watoe hofu wana Simba juu ya usajili wake huyu kijana.
Nafikiri hiyo nayo ni changamoto ambayo hata mimi pia nimeweza kuiangalia, na nafikiri hata ukiwa unataka kufanya usajili lazima uweze kuangalia vitu vingi sana.
Okay.
Mchezaji ambaye amekuwa akitoka kama free agent. Kwa hiyo kuna vitu viwili.
Ndio.
Inawezekana akawa anatoka kama free agent kutokana na kushindwa kuonyesha kile ambacho timu zilikuwa zakihitaji na kujikuta wakivunja mikataba na yeye kuweza kuwa huru.
Ndio. Yes,
Kwa maana jambo la kwanza. Jambo la pili, wengine wanakuwa wanafanya biashara kwa maana kwamba anatamani kuweza kuona pesa yake yote ya usajili aweze kudinao yeye mwenyewe. Swala la kuweza kuuzwa na kuweza kugawana zile percentage wengine wanakuwa hawapendi.
Huwa hawataki sodata.
Leo hii ukiangalia mgogoro kati ya PSG na Mbappe ndio uko hapo. Mbappe anataka yeye aondoke akiwa free, kwa maana aingie deal na timu nyingine yoyote yeye kama yeye, lakini hataki PSG iweze kuhusishwa kuwa sehemu ya mauzo yake yeye.
Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo anatamani acheze mpaka pale ambako mkataba wake utakuwa umekwisha ili aweze kuondoka huru, na kama anafanya mazungumzo na timu basi iwe ni yeye personal ndio anaweza kuamua.
Okay.
Kwa kuna wengine wanakuwa na hiyo style, lakini kwa yeye nikimwangalia kwanza hajakaa muda mrefu kwenye timu, anakaa muda mfupi kwenye timu, lakini pia anakuwa ndo kama free agent. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wanakuwa wanashindwa kufikiana kile ambacho pengine timu ilikuwa inakitarajia, anakuwa anashindwa kukitoa, kwa wanaamua kuvunja mkataba. Lakini kwenye mpira ni vitu vya kawaida, kuna ups and down. Tunachokiangalia tu ni miongoni mwa vijana ambao wana uwezo mzuri, kwa akifika Simba na penyewe tutakwenda kuona. Unajua kuna wakati tabia huwaga inamfuata mtu ile character. Kwa hiyo ukiangalia katika timu zake zote tano ambazo ametoka, hakuna timu ambayo iliweza kumuuza. Timu zote alikuwa ameondoka kama free, kwa maana pengine alikuwa amalizi mikataba kutokana na changamoto za kuweza kuingia kwenye mifumo.
Yeah. Ndio. Ni changamoto tu za kuingia kwenye mifumo, ndivyo ambavyo Dominic Salamba anasema, lakini pia umepata ufafanuzi wa kina kwelikweli juu ya wachezaji ambao mara kadhaa husajiliwa kwenye timu akiwa free agent, yani kama mchezaji huru akiwa ana timu yoyote, timu inayomhitaji inalazimika kuzungumza na mchezaji kwa 100% pase. Bwana, sisi tunahitaji huduma yako. Nyuma yake hakuna timu ambayo inamiliki. Dominic Salamba amelizungumza vizuri kweli kweli, watu wamehusisha bwana, sijekuwa kama kina sawa dogo, lakini Dominic Salamba amelitolea ufafanuzi. Huenda inaweza ikawa hivyo kama nyinyi mnavyofikiria baadhi ya wadau, lakini pia kuna wakati wachezaji hawataki pia kusimamiwa ama kuuzwa na timu, wanahitaji mtee wote waupate wenyewe. Ametolea mfano pia Kylian Mbappe na mifano kadha wa kadha ambayo pia unaifahamu. Hivyo ndivyo Dominic Salamba amewatoa hofu wana Simba na familia ya mpira wa miguu. Tumalize kwa kutazama umri wake, miaka 26, kabumbu na timu ambazo amepita na kiwango chake kwa ujumla katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama atawapa kile kilichokuwa bora wana Simba, tumtarajia kumuona kwa misimu mingapi unyamani?
Nafikiri kama ataweza kufikia matarajio, kama ataweza kufikia kile ambacho mwalimu Benchika alikuwa amekitamani baada ya kuona upungufu, kwa sababu mwalimu ana propose usajili akiwa anaangalia either madhaifu yaliyopo au wapi anataka kuelekea.
Ndio.
Yaani kuna wakati unaweza kuwa unasajili tu upate suluhu ya muda mfupi ili uweze kutibu kilichopo, then baadaye uangalie njia ya muda mrefu, au unachukua mtu ambaye unaamini kwamba huyu anaweza kwenda kuwa sehemu ya kwenda kujenga timu yako ya muda mrefu, ukizingatia ni mwalimu ambaye ndio kwanza ameingia Simba.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kama ana malengo ya kutaka Simba kwa miaka 4, miaka 5, miaka 6, lazima aanze kutengeneza watu ambao watamfanya aweze kuwa nayo jeuri katika misimu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukafanya usajili kwa kuchukua watu ambao watakuja ili kuja kutengeneza timu ambayo unahitaji, au wakati mwingine ameangalia kwa mazingira yalivyo, ushindani wa ligi na msimu huu, akaona pengine afanye usajili wa muda ambao utampelekea kufika mwisho wa msimu na kuanza kufikiria cha kuweza kufanya.
Okay.
Lakini binafsi nafikiri kama ataweza kuperform kwa age yake, inamruhusu kuweza kutumika miaka mingi. Tumeweza kuona kama kina Chama ambao sio wazawa, wana miaka mingi Simba, wamekaa muda mrefu. Tumeweza kuona na wachezaji wengine ambao walikuwa kama Pascal Wawa alikaa Simba muda mrefu. Kwa hiyo ni kile ambacho kwa nakitoa watu wakiridhika nacho, manake utadumu kwa muda mrefu katika timu husika kutokana na mafanikio ambayo utakwenda kuyaonyesha.
Ndio, Salamba, hebu tumalize hapo kidogo. Kwako wewe, tukiacha sasa, Salamba ni mchambuzi wa mpira wa miguu, Salamba ni familia ya mpira wa miguu, lakini Salamba yeye ni shabiki wa timu zetu za Tanzania hasa zinazofanya vizuri. Usajili kwako ni big yes, big no?
Mimi nitazungumza kidogo. Mimi nimekuwa ni muumini sana wa taaluma za watu mbalimbali, naheshimu taaluma za watu, na wakati mwingine sipendi kutoa comment kwa sababu tu ya kuweza kufurahisha watu, na angalia kutokana na logic ziko behind.
Okay. Yeah. Ndio.
Usajili si kitu rahisi kama wengi wanavyofikiria.
Okay.
Usajili ni kitu ambacho kinakutaka ufanye scouting ya kina, lakini sio scouting tu ya kina.
Swadakta.
Ukifanya scouting ya kina ukireflect na mahitaji yako wewe, kwa sababu sio kila Mchezaji bora anaweza kucheza kwenye kila timu bora, ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Swadakta. Ndio.
Unaweza ukawa bora kwenye timu fulani, lakini ukashindwa kuwa bora kwenye timu nyingine.
Kwenye timu nyingine.
Kwa hiyo timu inayokuhitaji yenyewe ndio inatakiwa ijue mahitaji yao kutoka kwako, sio wewe ujue mahitaji ya timu. So, kwa hiyo timu inatakiwa ikae iangalie.
Okay.
Kwa hiyo Simba wenyewe watakuwa wamekaa wameangalia karata zote, siku hizi vitu viko wazi, wameangalia trend ya mchezaji, amekuwa ni mtu wa namna gani kwenye timu ambayo ametoka, amekuwa aishi kwa muda mrefu, watakuwa wameangalia video zake, wameangalia mechi zake mbalimbali na wakaangalia wao wanataka nini.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka inafikia hatua wanaamua kumsajili, manake wao wamejiridhisha kwa 100% kwamba kile tulikuwa tunakihitaji kipindi hiki anaweza kuweza kusupport. Kwa hiyo hatuwezi tukasema big no au big yes kwa sababu ndio amekuja.
Ndio. Bige.
Huwezi ukasema leo uchukue takwimu za US Monastir au timu nyingine uje kuzamishia Simba. Kwa nini? Kuna watu walifeli katika maeneo waliotoka, lakini wakaja sehemu nyingine wakafanya vizuri.
Swadakta. Wakafanya vizuri, ndio.
Kuna watu waliotoka kama ni wafalme, wakaja sehemu nyingine wakafeli. Kwa hiyo hii ni kama ni gambling, kwa sababu timu moja tofauti na timu nyingine, aina ya watu waliokuzunguka, maisha inayohusika, lifestyle, utamaduni, vyakula, ni vitu vingi vinaangaliwa.
Wakafeli. Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya tutakuwa tuna nafasi ya kuweza kusema big no au big yes baada ya kumuona akitumikia klabu ya Simba.
Okay.
Lakini ukiongea saa hizi itakuwa ni muhemko.
Ndio.
Yeah.
Itakuwa ni miemko, ni maneno ya Dominic Salamba. Big yes, big no, tutaijua hapo baadaye, baada ya kumwagika jasho lake katika dakika 90 chini ya Mwalimu Benchika. Weekend hii tunaianza hivyo na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kufanya vizuri kwenye usajili, lakini tunajua Januari ni ngumu kweli kweli, mambo yanazidi kukamata kweli kweli, shughuli zinakuwa nzito bwana, pesa zimeisha kwenye Christmas ya mwaka mpya, watu wamesafiri kweli kweli, lakini tuko na mwamba Dominic Salamba, yeye yuko na njia zake fulani hivi, unaweza kusema kama ni njia za kimeji kinamna fulani ambazo zinaweza kukupatia wewe pesa, mwisho wa siku ukaenjoy bwana. Januari ikawa nzuri, kijana wako akaenda shule, na sio shule tu, shule bora kweli kweli. Lakini ili afike kwenyewe shule bora, lazima uzungumze na Dominic Salamba akupe njia za kupita. Unazo njia?
Njia zipo.
Tupitishe. Januari ngumu hii.
Jamvika na Salamba ndio suluhisho, ndio suluhisho la mambo yote, matatizo yote.
Okay. Ndio.
Kuna wakati kipato chako kinakuwa kiko fixed na mahitaji yako yanakuwa ni zaidi ya kipato chako.
Okay. Ndio.
Kwa lazima uweze kuwa na njia za ziada, lakini to note hizo njia zije zikawa ni njia ambazo zinakwenda kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania, so dakta.
Kwa cha kufanya ndiko tunakuja watu kama sisi Jamvika na Salamba kuhakikisha kwamba tunakupatia utaratibu ambao ni heri ukaufuata ukakosa kuliko kutokufuata ukaumia na kulia. Kwa hiyo kufanya tunawaletea hizo odds, tunawaletea ubashiri wa kuweza kuandalia odds ambazo zitawafanya waweze kwenda kubeti katika makampuni yao na kujishindia vitita vya pesa.
Ukapotea, so dakta. Ndio.
Tunapozungumza VIP tokea siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, kila siku imekuwa ikitoa kwa 100%.
Yeah.
Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wamelipia kifurushi cha VIP cha shilingi 30,000 kwa muda wa siku 5 wamekula pesa kutokea Jumatatu mpaka jana Ijumaa, na leo hii tena siku ya Jumamosi wanakwenda kuendelea kula. Kwa hiyo kimsingi ni kuendelea kutufuatilia na kuweza kulipia jamvi lako kupitia Jamvika na Salamba kwa kupiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unaingiza kumbu namba au tili namba 610 251 28.
Ndio. Yeah.
Baada ya pale unaweka kiasi. Kwa wale ambao wanapenda kulipia kwa siku, pengine anataka aweze kutujaribu tu kwamba tunajua watu jui, ni shilingi 1000 utalipia pale. Baada hapo utaweka namba yako ya siri, utaconfirm na utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV. Kwa wale ambao wanataka wao hapana, baada ya kutoa bukubuku kila siku kwa wiki ni zitakuwa 7,000, mimi nataka nilipie kwa wiki kabisa ni shilingi 5,000 kwa wiki, maliza. Mwingine anasema no, mimi nitalipia kwa mwezi mzima, badala ya kulipa shilingi 30,000 unalipia shilingi 15,000. Na wale wenzangu wa VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5.
Ndio.
Kwa cha kufanya, karibu, unaweza kupitia kwenye mitandao yetu, kwa maana kwenye X au Twitter zamani, pale utakuta kuna maelekezo. Ukienda kwa upande wa Instagram Dominic Salamba, pale kuna maelekezo, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Salamba TV utapata wakati mzuri wa kuweza kujifunza mbinu mbalimbali, lakini pia na kuhabarika kuhusiana na Jamvika na Salamba.
Ndio.
Kwa hiyo karibu tuende kwa pamoja ili tuweze kufurahia maokoto katika mwaka huu mpya, mwaka wa upendo, mwaka wa mafanikio.
Ndio, na wewe unasubiri nini? Muda na wakati ni wako kweli kweli. Waswahili wanasema chelea chelewa bwana, kuta mwana si wako, na sisi kule nyumbani kwetu tunasema kalagabaho. Kwa heri.